Then alideliver.
Hakudeliver.
Nyumba msanii haikung'ara.
Haikung'ara.
Kiaje, kwani unaishi wapi?
Pale naishi hiyo ni private.
No, like the house. Like I don't want to find out like the area, like the house, like you live in like a one bedroom, in a two bedroom, in a bed sitter,
One bedroom.
Or you live in a one bedroom.
Naam.
Who pays the rent?
Machabe.
Machabe ina analipa rent. Mpaka saizi bado analipa rent.
Kwa sasa aliacha juu tulikuwa tumekosana.
So saizi nani anakulipia rent?
Sasa mimi tu mwenyewe nafanya mishemishe, nikipata makampuni moja mtatu na nalipa rent. Juu Kenya pia alifanya mbaya sana. Aliterminate kampuni ambayo ilikuwa nafanya nazo kazi.
Okay, we'll get to that one. Tutafika huko, usikuwe na mbio.
Naam.
Ile nyumba mlikuwa mnajenga ushago ilikuwa nani?
Ilikuwa ya mama ya Machabe.
Did you contribute anything to it?
Mimi kwangu siku Machabe anajua juu yeye nilikuwa nimempatia authority ya kulinda pesa.
Okay. So yako ilikuwa tu ni kipindi.
Naam.
Kipindi gani ingine tena mlipiga na Machabe?